Injinia, wakati mnapiga mahesabu hizi pesa za kumalizia milioni 460 mnazitoa wapi? Waliotoa pesa wametoa maelekezo, wakaweka na bei ya vifaa, wakajiridhisha kwamba hii pesa ndio itakwenda kujenga. Nyinyi mliopewa pesa tena kwa upendeleo, mkoa mzima, si ndio shule yenu peke yenu?
Mkuu wa mkoa ndio shule ya mkoa, kwa hiyo inakuwa moja mkoani.
Yaani maana yake hii ni shule ya mkoa mzima.
Ndio.
Kwa nyinyi mliopewa pesa ili mjenge, mkaona hiyo pesa mliopewa haitoshi, mtafute pesa nyingine. Tuambie tunapata wapi milioni 460?
Mheshimiwa mkuu wa mkoa, binafsi ninachoweza kushauri, nilisema tangia mwanzo tulifanya makadirio kupitia BOQ za TAMISEMI, tukaingiza ikakataa.
Swali langu umelielewa? Lakini
Nimeelewa. Ninachoshauri wakaguzi wa TAMISEMI wao wenyewe waje, wakifika site watajua ukweli, wataona uhalisia, kwa sababu hata wiki nyuma zilizopita walikuja na watu wa World Bank, wao wenyewe wali appreciate ile kazi ilivyofanyika. Tumeenda as per standard
mimi nimeongelea milioni 460, nimeongelea, mimi sijaongelea ukaguzi.
ili waone kwamba kilichofanyika na bei halisia ya soko vilikuwa haviwezi kuendana. Wao wametoa flat rate.
Wewe ngoja. Wewe unalipwa mshahara, mfano unalipwa mshahara milioni 1. Hivi siku ukienda ukakuta pesa unaolipwa imepunguzwa, utauliza?
Nitauliza, lazima nifuatilie nijue sababu ni nini, kwa nini imepungua.
Okay. Kama wao ndio waliokupa pesa wakakupa maelekezo, wakija kukagua hawatauliza?
Wakija watauliza, na ndio maana hata sisi kabla hatujaanza,
Haya, mimi nakuuliza sasa, milioni zilizobaki 460 tunazitoa wapi?
mkuu wa mkoa, kabla hatujaanza kazi, tulianza kazi tukiwa tunajua kazi haiwezi kukamilika. Hiyo gharama ya mchanga ya milioni 28 30.
Kama kazi mlianza mkijua haiwezi kukamilika, sasa hivi haijakamilika, unaweza kufungua ya shule bila bwalo la chakula?
Mkuu wa mkoa, hata mikoa mingine, samahani kwa kusema hivi lakini
Sikiliza basi swali langu umeelewa, lakini swali, mnaweza kufungua shule bila bwalo?
nimekuelewa. Tunaweza kufungua, na ndio maana tulifanya juhudi tupaue upande wa jikoni angalau tupate sehemu ya kupikia.
Kwa hiyo watoto watakuwa wanakula kwenye jikoni.
Sasa hapo mkuu, hiyo siwezi kusemea kwa sababu
Mimi nauliza swali, au wananchi niulize swali tofauti na hilo.
muuliza
Tunaweza kufungua hiyo shule?
mkuu wa mkoa, shule
La pili, mapato yenu ya ndani mnaweza kupata milioni 460?
haiwezekani,
Kwa shule ya mama mnataka isiwe na bwalo?
itakuwa na bwaro na mimi
Kwa pesa ya nani?
mama atatuongezea kwa sababu mkuu wa mkoa ninachosema
Kwa hiyo umeshaongea naye?
naamini atakubali as long as ile kazi iko kwenye kiwango kinachotakiwa.
Yani kwa mfano sasa hivi mmefikia hatua gani katika kuamini kwako kwamba atakubali?
Mimi nina matumaini. Mwezi wa kwanza tulikuwa na ziara ya makamu wa rais, tulieleze mahitaji pale. Kwa hiyo naamini inaweza kufanyia kazi tukipeleka maombi.
Mnapeleka lini maombi?
BOQ zipo tayari, ni compilation tu tunakabidhi.
BOQ?
Makadirio yako tayari ambayo tumejaza bei zile ambazo ni actual
Ehe. Ushawahi kusimamia mradi wa ujenzi wa hospitali ya Longido?
ya wilaya. Ndio.
Mmefikia asilimia ngapi?
Kwa siwezi kuisemea sana kwa sababu majengo niliyosimamia ni hii fedha ya awamu tuseme ya tatu, ya nne na ya tatu.
Anayeweza kusemea nani?
Dimoso.
Naam? Ndio nani?
Ni technician.
Wewe ni nani kwani?
Mimi ni engineer na kaimu idara, lakini nilikuja
Mwenye idara ni nani?
mwenye idara ni mimi. Lakini siwezi kusemea ile phase ya kwanza na ya pili. Kuna 2.3B zilitumika 2019 mpaka 2020, wakati huo sijafika ofisini. Mimi ninachosemea ni milioni 340 na milioni 791, ambapo 340 tumejenga nyumba.
Kwa hiyo sasa hivi mimi sitakiwi kusemea jambo lolote alilolifanya Mongella.
Mkuu wa mkoa unaweza kulisemea. Mimi nasemea hivyo kwa sababu
Mimi sitaki kusemea jambo lolote alilofanya Mongella, si ndio? Yaani mtu akiondoka ofisi fulani inaondoka. Kwa sasa hivi tukamtafuta yeye ndio tumwambie aje asemee.
yupo.
Wewe si ndio mwenye idara?
Ndio.
Una kaimu.
Ndio.
Umeanza ukaimu lini?
Na mwaka na miezi huu mwisho wa mwezi wa 5 nafikisha mwaka na miezi 5.
Au ukiwa una kaimu?
Ndio.
Kwa katika kukaimu kwako hujajua hizi fedha zilitumikaje.
Nilijua kwa sababu walikuja watu wa TAMISEMI wakaomba makadirio kwa ajili ya kumalizia yale majengo ya fesi ya kwanza, ambapo nitengeneza BOQ nikapata kama milioni 942, ambapo mwaka huu wametukubalia kutupa nusu ya hiyo hela milioni 474 ambayo tunategemea yakiingia majengo matano ya awamu ya kwanza tunayakamilisha, kwa maana ya maternity, tuna pharmacy, tuna jengo la kufulia, tuna maabara na tuna jengo la mionzi.
Ushawahi kumwandikia recommendation mkuu wa shule kuhusiana na mjenzi au fundi alipwe?
Ndio. Kwa maana ya kupitisha malipo au
Mtu anaomba, naomba nilipwe hela zangu, naona nimefanya kazi kubwa zaidi kuliko nilivyopanga, alafu nao kaweka kalamu pale, naomba.
mkuu wa mkoa nilishawahi kuandika. Na kwenye huu mradi jengo usa ambalo niliandikia ni jengo la Bwaro. Lile jengo ninachokifanya wakati unampa fundi gharama ya ufundi, naondoa VAT kwanza. Kiwasia utakiwa uondoe kwa sababu na yeye anakatwa kodi, anakatwa retention, anakatwa service levy.
Utaratibu huo unatambulika kisheria
Unatambulika ndio.
ambao wewe unaufanya kwa ajili ya kumwandikia?
Na ndio maana inapita kwa mwanasheria.
Nauliza swali, yani wewe unamwandikia inatambulika kisheria?
Kwa sababu fundi ame raise kwamba anahitaji nyongeza, lazima uangalie urudi kwenye hesabu zako. Je, hiki alichokiomba ni sahihi? Anakuwa
Kwa nini ulivyomwandikia mkuu wa shule hakumlipa na umemwandikia mara mbili? Kwa hiyo mkuu wa shule alikaidi utaalamu wako.
hakukaidi mkuu wa mkoa, ule mkataba ulibadilishwa. Na ndio maana ukiangalia ulibadilishwa ndio.
Mkataba ulibadilishwa. Haya, mpe mkuu wa shule microphone. Mkuu wa shule, kwa majibu yako kule ya msingi uliniambia ulipata tena baada ya diwani kusema. Ulisema kweli barua maombi yake uliyapata na engineer aliandika, lakini ulikataa, na kwa sababu pia mkataba ulibaki ule ule haukubadilishwa. Engineer anasema mkataba ulibadilishwa. Uliamua kunidanganya?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mkataba ambao nauzungumzia ni wa Bwalo, na sehemu ambayo kamati haikuridhia hayo maagizo hayo ni awamu ya tatu ya ule mkataba kurekebishwa. Mwenyekiti,
Pale uliniambia mlikataa na mlifata utaratibu. Mimi kichwani nilikuwa na rekodi na hizi kamera zilikuwa zinakurekodi. Ndio maana mimi nasema usiwe jasiri unapomsingizia mtu na usiwe muoga unapodai haki yako.
kamati ilikataa nyongeza ya tatu, ilikataa.
Kwa hiyo mlifanya nyongeza ya kwanza, mkafanya nyongeza ya pili.
Ya kwanza kwa kamati ya mbili nzima ilikataa, tatu ikakataa, kamati ilikataa.
Mlifanya ya kwanza
Iliomba nyongeza awamu ya kwanza, tulikubali kwa kikao
mkakubali. Akaomba nyongeza awamu ya pili mkakubali.
hapana,
Kwa awamu ya pili mlikataa.
ndio
Na awamu ya tatu mlikataa.
tatu haikuwepo.
Umesema mwenyewe au nasikia peke yangu?
Aliomba mara moja tu, aliomba nyongeza mara moja tu, kamati nzima ikaridhia kwa kumshirikisha injinia, kamati nzima. Lakini hiyo awamu nyingine ya mwisho kamati haikuridhia na mkataba ukaongezwa.
Kwa hiyo tukisema hivi, ule msemo wa mtaani kwamba huwa mnafanya nyongeza reja reja ili msije mkakosa mkakinzana na ile Procurement Act inayoongelea habari ya 15% kuzidi kwenye variation. It is true. Sababu ndugu wananchi mfahamu, mradi wowote ule variation, pesa inayotakiwa kuongezeka kutokana aidha na mvua, kutitia, Mambo kama aliyosema haya ya bei kupanda, mradi hautakiwi thamani iongezeke zaidi ya 15% kwa mujibu wa taratibu za manunuzi. Ikizidi 15% huwa wanatangaza upya tenda. Kwa hiyo hawa wanachonionyesha ni kwamba huwa wanaongeza kidogo kidogo ili ionekane huku juu haijafika kile kiwango kinachofanya nini. Na tulipopiga mahesabu tumeona tayari mradi wenu umezidi au uko kwenye asilimia 10 na ngapi? 5 point ngapi? Pointi 3. Na hapa engineer anasema pesa ilikuwa inatakiwa ni milioni 800. Ukichukua milioni 800 ukatafuta asilimia kwenye bilioni 3 utapata ngapi? Wewe ulikuwa na calculator. Tupe. Mtu huyu wewe procurement, chukua microphone hapo. Kwa tayari bilioni 3 zilizokuwa zimepangwa, ukiongezea milioni 800 unapata asilimia ngapi?
Inakuwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, inakuwa ni 28%.
Ni asilimia 28.
Ndio.
Kwa hiyo nyinyi kabla mradi kuanza mlijua mnatakiwa kuongeza asilimia 28.
Mkuu wa mkoa, samahani, nasema tulikuwa tunajua kwa sababu hata tulivyojaza actual price ndio maana tulipata 3.8 wakati tunaingiza bei halisia.
Ah, ndio maana. Kwa hiyo hii mlipata 3.8 wakati mnaanza kujenga.
Wakati tunajaza, kabla hatujaanza kujenga, tuliingiza bei kwanza.
Haya, kwa hiyo mkataba mlionao wa ujenzi ulikuwa ni wa 3 bilioni au 3.8.
Tulitembea na hiyo 3 kwa sababu usingeweza kuomba additional wakati hata ile uliopewa hujaitumia.
Sasa hiyo addition inakiuka utaratibu wa manunuzi
Mkuu wa mkoa, ninachoweza kusema inakiuka kwa sababu pia kuna vitu vimefanyika out of budget kama hivyo alivyoviorodhesha mwalimu, japo naomba nifanye marekebisho kwenye seti ya mashimo aliyosema. TAMISEMI kwenye mchanganuo wametupa seti mbili inayomaanisha mashimo manne. Maana yake uwe na septic tanki mbili, ile chemba kubwa ya kuchakata na zile shimo za raundi mbili, hizo zinakuwa ni seti mbili. Lakini kiuhalisia na shida ya maji Longido, majengo yote yale mabweni 8, nyumba 2, jengo la utawala, choo cha kwenye madarasa, choo cha public, huwezi kutumia seti mbili za mashimo, utayaweka wapi? Kwa hiyo tulichokifanya, ile nyumba ya mkuu wa shule ina seti ya shimo, jengo la utawala na choo cha nje kina seti ya shimo, mabweni mawili yamekuwa na share septic tank moja, mabweni mawili. Kwa hiyo tuna septic mashimo zile shamba kubwa 4, halafu tuna soko ipiti 2. Ndio hiyo iliyopelekea hiyo sababu, ili angalau ambapo kosti zake, kwa mfano huku kwenye mchanganuo tulikuwa tumetengea kwamba seti mbili unapewa milioni 51 ndio ujenge seti mbili, maana yake kila seti milioni 25, milioni 25.
ambayo kosti zake ni kiasi gani?
Kwa hiyo kwenye seti 8 tulizopelekewa zidisha mara hiyo hesabu.
Kwa hiyo mkuu wa shule ulisaini kutoa pesa tofauti na hizo ulizotupatia. Mbona mnanichanganya hapa?
Ndio maana mkuu wa mkoa nimesema samahani, nataka nifanye marekebisho.
Huyu ni mlipaji. Anayelipa si anatakiwa kujua alichokilipa.
Atakuwa amechanganya.
Katuambia 350,000.
Aiza, samahani mkuu wa mkoa, samahani mkuu wa mkoa. Hizo 350,000 ni wale mafundi roko waliokuwa amechimba shimo analipwa 350,000. Kuna wa kujenga atalipwa 400,000 mpaka 1,000,000.
Kwa hiyo wewe uko kwenye akaunti.
Siko kwenye accounting, najaribu kumfafanulia kwa sababu ameshasema kwamba vitu vingi
Ah, okay, sawa. Hajui unamsaidia kwa sababu hakujua alichokuwa nakilipa.
labda hakuelewa vizuri, ndio maana nimesema naomba nifanye masahihisho na nimetoa sababu.
Lasi nisaidie jambo moja. Kwa taarifa nilizonazo hapa, hii miradi yote ina mazingira aidha kwa kujua au kwa kutokujua. Inawezekana wanaosimamia hawa kwa sababu ya kutokujua wakajikuta wameingia kwenye hesabu ambazo hazieleweki. Sasa wanaojua wanawezekana wakanufaika na matokeo ya kile alichokisema. Sababu nilitarajia mkuu wa shule ambaye ndio mlipaji mkuu na ndio mwenye mlengwa kuwekewa pesa kwenye akaunti, alitakiwa kujua kila shilingi inayotoka na vielezo vyake. Hapa kaniletea taarifa mkuu wa shule ya barua waliokataa kumlipa mdhabuni au mjenzi kutokana na, tena ameandika, yahusu mrejesho wa barua yako ulioomba kuongezwa fedha kiasi cha shilingi milioni 37 kwenye ujenzi wa bwalo ukumbi wa shule ya wasichana Longido Samia. Haya ni majibu yanatoka kumpelekea huyu fundi anaitwa bwana fulani ya kwamba wamekataa. Na hapa tunaona kopi, mkuu wa shule na ni mkuu wa wilaya, mkurugenzi, mhandisi wa wilaya na meneja wa mradi. Kwa haya maombi mkuu wa shule na kamati yake walijiridhisha ya kwamba hayana uhalali, si ndio mkuu wa shule? Au ukifanya hivi kuna watu huko hawataamini kama ni wewe umeitika.
Ndiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Haya, kama hawa waliona ambao sio maengineer wakagomea, wewe uliyeona kama engineer ukaandika, hauoni kama kuna mkanganyiko?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, labda mimi sijaelewa vizuri kwa sababu nitaka kuelezea hilo bwaro.
Jamani wananchi, Wana Longido mnamuelewa? Anaongea mpaka inafika mahala unamuelewa, unasema unataka kumtangaza kama shujaa. Ukirudi nyuma huku unadondoka kwenye matope. Hapa mkuu wa shule kasema mara mbili ameandikiwa barua, na yeye ili alipe, kuna watu wawili lazima wahusike, engineer pamoja na mtu wa manunuzi.
Ndio. Ndio.
Yeye anakuwa ni mtu wa mwisho kufanya nini?
Kusaini.
Katuambia hapa mara ya kwanza walikubali wakaamua kulipa. Mlilipa shilingi ngapi mkuu wa shule?
Ilikuwa ni nyongeza
Ilikuwa nyongeza ya shilingi ngapi?
milioni 29.
Haya. Maana yake mara ya pili ikawa milioni 30 na ngapi?
37.
37. Kwa hiyo ukichukua 29 ukajumlisha 37, unaona unachopata hapo? Inakuwa ni milioni 60 na ngapi? Milioni 66. Kwa hiyo ndio maana nasema inawezekana tukawa tunaongezewa kidogo kidogo. Ulishawahi kumuona mtu mtaalamu wa kuua chura? Chura huwezi kumuua ukimwekea maji ya moto kwa mpigo. Ukiweka maji ya moto kwa mpigo kwa chura analuka. Wataalamu waliona wakiongeza zaidi ya 15% watabanwa na sheria ya manunuzi inayokataa lazima mtangaze tenda upya. Wakagundua hii ni staili ya kumwekea chura maji ya moto ataluka kwa wakati. Sasa wanapiga milioni 27, 29, 37. Ukija kujumlisha inawezekana tukaja kujikuta bado kuna changamoto. Laskana timu yako niundie timu ya uchunguzi kwenye miradi yote ya Longido ili tupate majibu sahihi. Na sisi tukija, kwa sababu mimi sitaki itokee anakuja kiongozi wangu na mimi nitahojiwa. Hivi ninavyowabana hawa na mimi na wabosi zangu wa kunibana. Kwa acha niwapelekee moto kwanza kabla sijapigwa moto, si ndio? Kabla hujapigwa unapiga kwanza. Ili ukipigwa unasema pamoja umenipiga lakini mimi nishapiga. Kwa hiyo nisaidie kuniundia timu tena itakayoongozwa na ndugu zetu wa TAKUKURU ili tupate picha kamili ya namna ninavyokwenda. Sawa ndugu zanguni? Hapa siwezi kumhukumu mtu kwa sababu namba zinatofautiana. Na mkuu wa shule tunakupongeza, bilioni 3 ni nyingi.
Asante Mheshimiwa.
Kuingia kwenye akaunti yako ya shule. Mara yako ya mwisho kupokea hela nyingi kwa ni shilingi ngapi?
Naam.
Mara yako ya mwisho kupokea hela nyingi kwenye akaunti yako ya shule.
Ilikuwa milioni 50.
Jamani mpigeni makofi. Kajitahidi bana. Mwalimu huyu kazi yake ni kufundisha, lakini amepewa jukumu jingine la kwa sio kazi rahisi. Sasa tukipitia kwenye nyaraka na wewe tuone kila pesa iliyotoka shilingi kwa shilingi una maelezo nayo.
Sawa sawa mkuu.
Kwa timu itakayokuja na kuomba mwalimu usiniangushe. Hakikisha una taarifa.
Taipa ushirikiano mkubwa mno.
Nakushukuru sana.
Asante sana.